Asante. Yaani inaniumiza, ndio maana nimechanganyikiwa, yani sielewi. Yaani toka hapo, tulotoka hilo tukio, natamani mume wangu ajue, yani natamani mume wangu aelewe kwamba simjui yule mtu, yani sifahamu mimi kitu chochote. Kwa nateseka moyo wangu, nafsi yangu inaumia kwa sababu kwa nini mume wangu anaamini kabisa kwamba mimi nilikuwa namchiti? Alafu mpaka tukio lile limetokea, mpaka matukio, yani nashindwa kuamini kabisa. Lakini natamani kujua ilikuwaje kwaje na wewe sasa ukajikuta hivyo, kama ulivyosema kwamba ulipigwa na mke wako na fimbo.
Kwanza kwa majina naitwa Sam. Na sikutegemea kama haya yatafanyika. Nawalaumu sana wazazi wangu. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu, lakini kama wazazi wangu wako wanapenda sana kuniona nikifanya kazi, mpaka ikafikia kipindi wakaniletea msichana mimi nimuoe ili niache kufanya kazi. Kiukweli yule binti mimi sikumpenda. Sikumpenda kabisa.
Sasa ilikuwaje mpaka vitendo
Ipo siku moja alinifanyia hiki.
Mume wangu, masaa imeenda, twende tukalale. Mume wangu, naomba mwachie. Nakumisi, twende tukalale. Mume wangu, naona masaa imeenda na kuhitaji. Twende tukalale.
Niko busy. Niko busy. Ndio kalale.
Haya. Mume wangu.
Yes.
Kuna kitu nataka kuongea na wewe. Mume wangu.
Nakuja. Sawa, sawa. Haya.
Baba, sikia baba, mume wangu.
Baadaye, baadaye, ongea baadaye.
Nakuomba kuongea na wewe. Hii maisha kutaka nini mimi? Mume wangu ananitesa, Mungu nisaidie. Wanasemaga kuvumilia, lakini nimechoka. Silali, nateseka kila siku. Naumia sana. Mungu, nifungulie njia tu.
Yeah, mambo.
Baby. Na mimi nakumisi sana. Ujue tu pia mimi nina na wewe sana. Oh, ule mzigo uweke pale, nakuja kuchukua baadaye. Mume wangu, karibu umeingia, kuja nikupokee. Nikupokee mume wangu. Nikusaidie basi. Nikusaidie mume wangu. Mume wangu, mimi nakukosea nini? Viatu basi. Haya. Sawa tu, karibu nyumbani. Mume wangu, naomba nikuwekee maji ya machai. Mume wangu, nakuuliza.
Mbona nyumba ni chafu? Mbona nyumba ni chafu?
Nyumba ni chafu, nimeosha sahi sahi, nyumba ni chafu.
Wangu, mbona unanizalisha hivi? Nakosea wapi mume wangu? Mume wangu,
Nipo busy, kuna kazi nafanya hapo, nasikia.
Kazi inanishinda mimi ni kazi gani mume wangu? Tumeshinda na wewe?
Nipo, ondoka.
Sawa, sawa tu.
Njoo, njoo, njoo.
Nakusikia.
Ulioga leo?
Sasa inakunukia mume wangu.
Toka, toka, toka.
Sawa. Sawa. Asante.
Oh, shit.
Benli, Benli, bro.
Benli. Benli.
Fanya hivi kwanza hivi. Bro, cheki. Hii ni wiki sasa kwanza utoke hospitali.
Chakula chochote.
Hauli, haunywi. Unatupa stress bro. Amka basi hata kidogo unywe. Hata maji. Bro.
Amka at least ukunywe maji na chakula.
Sikia babe.
Yes.
Hebu nenda kamletee maji. Bro.
Mwamshe hivi. Tuone kama anaweza kunywa maji.
Kidogo kwa sababu ya nini? Cheki.
Nani?
Hebu tulia hapo kwanza niangalie. Kaa kwanza hapo niangalie. Shikilia. Karibu.
Huyu ni Benli.
Ndio.
Baby. Nini kimekuta mwenzio?
Yaani shemu, hii ni wiki sasa yuko tu hivi. Hali hata maji. Yaani mimi sijui kabisa.
Benli. Benli. Baby, niko hapa. Mkia. Benli. Baby, niko hapa.
Mume wako amenipiga.
Mume wangu akakupiga?
Sam, nataka kuongea na wewe. Sam, nataka kuongea na wewe. Sam, kuna mtu wewe umepiga. Naongelesha wewe, kuna mtu umepiga.
Jiheshimu, sio mwanamke. Usione natulia naye hapa hivi na kunyamazia. Jiheshimu. Sikia.
Usinifanye nifanye mambo sitaki kufanya, Sam. Umepiga mtu wa maana kwa maisha yangu wewe.
Cheki, nimetoka nje nimechoka, nataka kulala. Sasa masuala ya kupiga mimi nimempiga nani?
Sam, narudia, umepiga mtu wa maana kwangu. Umepiga mtu mimi napenda sana.
Semaje?
Umepiga mtu napenda sana kutoka kwa moyo wangu wote. Umeniumiza sana. Unajua vile natamani ule mwanaume.
Unasemaje? Unasemaje? Alafu sikiza wewe mwanamke. Sikulaumu wewe, unasikia? Sikulaumu mwanamke. Na walaumu wale wazazi wangu mimi. Sipendi wanawake wafupi. Acha unafanya.
Mungu mimi na sijui nikimbilie wapi pepe.
Basi sasa limeshatokea, haina haja ya
Sijawahi fanya bebe, sijawahi fanya.
Pole sana.
Asante sana.
Pole mama.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu tunamleta ndugu huyu mikononi mwako. Yesu Kristo, muonekanie. Bwana, kuna matatizo yanamsumbua katika maisha yake. Jehova Jireh, tunaomba ushuke na utende katika jina la Yesu Kristo. Mungu namjua kutoka kuzaliwa kwake hadi sasa, katika tatizo yanamsumbua katika maisha yake. Jehova Jireh,
Jesus, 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 Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Halo.
Hello, habari ndugu yangu.
Wewe ni nani? Filipo. Wewe si ndio yule jamaa ambaye ulinipigia rafiki yangu eh?
Ni yule ambaye yule jamaa alitembea na mke wangu yule.
Kitu nataka tuongee na wewe nini?
Naomba unisaidie kidogo. Naomba, nataka nimpate tu, kuna jambo la dharura limetokea, nataka nimhitaji sana.
Okay. Nitakupigia baadaye. Okay.
Unafanya nini?
Shamuuliza sijui tuende nyumbani, sijui tukae hapa.
Baby, nataka muda wako.
Hapana, nataka muda wako na kucheza simu.
Baby, na
Baba ni Fanyaje? Nimekuona, naogopa nisije kufa, maana nina mwili. Ungekuwa mbele, ningerudi nyuma, ungekuwa nyuma, ningeenda mbele, ungekuwa kushoto, Mungu, ningeenda kulia, ungekuwa kulia, ningeenda kushoto. Lakini ona ulivyo ajabu Mungu, upo kila mahali. Nimeogopa, umenitisha, niko nainama na kuabudu, mimi nimeogopa
Asante Bwana, asante Jehova, asante mfalme wa amani, asante mfalme, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa sababu umenena na mimi Jehova, ninakushukuru mfalme wa amani. Asante ni kwa utukufu wako mfalme, asante ni kwa neno lako Jehova, asante ni kwa ajili ya ufunuo wako Jehova, umenionyesha mfalme wa amani, nami ninakushukuru ni kwa ajili ya ndoto hiyo mfalme, ninakushukuru ni kwa ajili ya maono mfalme wa amani, ninakushukuru Jehova, maana unastahili sifa Bwana, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo, maana hakuna yoyote atakayezuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ninasema ni asante, asante ni kwa ajili ya neno lako, asante ni kwa ajili ya ufunuo Bwana, asante mfalme wa amani, asante King of Glory. Father, I worship you Jehovah God, I adore your name. Thank you Jesus for the revelation in the mighty name of Jesus Christ. Asante.
kulibeba sanduku la agano. Mungu Baba, Baba, Baba nifanyaje? Nimekuona, naogopa nisije kufa, maana nina mwili. Mungu Baba, mwili unatetemeka, naogopa, nainama na kuabudu, unatisha, upo kila mahali, umenitisha, naogopa, Baba, umenitisha, nainama.
Karibu, mlango wazi. Ah, mchungaji.
Yeah.
Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana mtumishi.
Amen.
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 Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana mtumishi. Umenipigia simu leo mapema, lakini kwa sababu ya shughuli za huduma hapa na pale, tunaona nimekuja masaa mabaya, yani masaa ya jioni.
Kwanza nimeshukuru umefika, ila pole kwa safari ya usiku.
Asante. Asante.
Ni kuna jambo moja tu ambalo nilikuwa ningeomba kuzungumza na wewe. Niliona si sawa kama tungezungumzia kwa simu kwa sababu ni marefu kidogo. Nilipata ufunuo leo, na ufunuo huu ni kwa ajili ya yule kijana ambaye tulikuwa tukimwombea wakati ule wa revival.
Okay. Filipo, jana Filipo.
Ehe, Filipo.
Yeah.
Huyo kijana mwenye tulikuwa tunamhudumia wakati ule.
Yeah. Okay.
Mungu amenipatia ufunuo wote, taswira nzima ambayo imekuwa ikiendelea, ile yote ambayo tumekuwa tukiombea.
Yeah.
But inahisi alikosea namba, alikosea namba. Akaenda akapiga mtu ambaye si. Sasa ile damu inadai. So sijui unaona upande gani mtumishi kwa hiyo.
Okay, kwanza ashukuriwe Mungu aliyetupa ufunuo kuweza kuona na kujua.
Yeah.
Ya, mwanzo ashukuriwe Mungu sana, maana hili jambo kwa macho ya kibinadamu hatungeweza kuona.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametupa ufunuo na akatuonyesha.
Amen.
Na Kwa bahati mbaya kwa sasa huyu kijana amesafiri.
Tutampataje sasa mchungaji?
Njia rahisi ya kumpata ni kumpigia simu, namba zake ninazo. Simu.
Nafikiri utakuwa umefanya sawa na pia wazo lako litakuwa zuri zaidi.
Yeah.
Kizuri zaidi ama cha sasa zaidi ni tumpigie simu ili tusipoteze wakati mchungaji.
Yeah. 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 Yeah, ili tuone jinsi ya vile tunavyoweza kumsaidia.
Amen, amen. Ila habari ya revival imekuwa.
Haya, baba imekuwa salama, mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Amen.
Tumeshukuru tumemwona Mungu na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Amen. Hallelujah.